Shukuru sana kwa wenye wamesubscribe kwa channel yangu, na kama huja subscribe naomba msubscribe, na washukuru sana na Mungu awabariki. Na kama huja subscribe, sub si subscribe. Nilisema nitaomba mpaka kidole yako yenyewe itajipeleka tu yenyewe mpaka utapiga ile nini ya subscription hapo. Nimeshukuru sana na God awabariki. So leo niko na jamaa wangu mmoja wa nguvu sana, jamaa wangu mmoja wa nguvu sana na okay, nilikuwa niliona videos.
Wa nguvu.
We ni wa nguvu.
Wa nguvu ni wewe, wa nguvu ni wewe. Wewe unajua venye uko unaniita ita sijui mbochi wa UG hizo nini?
Unajua nini, ilikuwa inasemekana na kuita maid wa Uganda.
Eh, hizo vidali hizo niko na ati imeitwa Uganda mbochi wa UG. We, hizo ni nini?
Sasa mimi ningejua namna gani? Eh?
Eh bana.
Sasa ningejua namna gani?
Mimi hadi nilikuwa nikienda kulala nasikia tu maid wa UG, mbochi wa UG. Nikilala tu hivi nasikia tu Mark. Eh, alafu ulikuwa na sauti nyingine hapo brother.
Gani hiyo?
Eh, sijui ulikuwa unaongea, alikuwa anaongeaje? We mbochi wa UG. Eh.
Na hiyo sasa si ni mtu wa busa mzee.
Eh? So mtu wa busali kwanga wewe ama
Hiyo si ni mtu wa ati maid wa Uganda.
ati maid wa Uganda. Ama ulikuwa unataka kunipea kazi huko Uganda, kazi ya mashetani.
Sasa ambapo nikupe ticket tuende Kampala nini?
Ah, zi bana, mimi sitaki hizo mambo. Sitaki hizo mambo ya Uganda, Makampala ya Uganda. Eh,
Ama wewe ulikuwanga mbochi nini?
asi kwanga mbochi. Mimi niko numa shughuli zangu. Saa nikikuja imagine mimi nakuombea brother, lakini wewe vitu unaniambia. Mimi naomba, nilikuwa nasikia hadi kulia. Niko
Unasikia hadi kulia.
bana, niko busy naomba, lakini wewe vitu unaniambia, wewe mbochi wa UG sijui nini. Eh brother, watu waliendanga na akili yako, sikudanganya.
Ya, unajua pale kwa hii mambo na mashetani, once umefika pale, I think maybe walikuwa wameniwekea we ni mwanamke. Sasa mimi nakuona ni kama we ni mwanamke, alafu labda karakta zako ni kama mimi naona ni kama we ni mbochi.
So uko unaona kama mimi ni mbochi na skirt.
Labda ni sasa mimi naona umevaa skirt na umeshuka matuta na mimi naona tu umevaa
Huyu mtu. Nimeshuka matuta.
sasa mimi kimimi, yani macho zangu zinaonyesha uko na matuta.
Nimevaa skirt.
Nilikuwa naona mara uko na sweet purpose, nilikuwa naona jamaa anambia sweet purpose.
Eh. Wewe unadhani naweza kusamea kweli?
Sasa hapo sasa, yani wewe pia unaamini nilikuwa na mimi ilikuwa ni mimi.
Venye hizo matusi bana, hoja vilikuwa zinaingilia. Nikienda TV kulala mimi nasikia tu Mark ndo huyo.
Yani unasema maneno.
Bana, hiyo Mark inakunga jina yako, jina yako ilikuwa jina yako, jina yako, jina yako.
Mark naye ni short form ya jina yangu sasa original Maxwell.
Maxwell.
Sasa Mark, Maxwell.
Maxwell. Maxwell. Wewe ni Maxwell. Unajua kuna Maxwell anasumbua watu hapa jamani wewe.
Hapana, si mimi. Mimi
Nibadilishe shati tuone hapa kama ukue kuku.
hapana, sahii mimi ni mtu freshi.
Uko sure? Nikibadilisha hii sweta ya upside down utakuwa kuku hapa.
Badilisha tu. Labda hata ukibadilisha na kuwa tajiri, wewe unasema nini?
Unaitwa Maxwell. Hiyo kuna mtu anaitwa jamaa anaitwa Maxwell, nilikuwa namfanyia kazi by the way.
Mimi naitwa Maxwell.
Mimi na Rega tuko tunasoma shule moja. Sasa huyu Maxwell aliingia cult, akaanza kukatia Doreen. Unaona? Sasa alikuwa anataka Doreen by force. Huyu Maxwell sasa akani recruiting mimi pia ni wana by the way mimi nilikuwa kwa cult pia mimi. But ni God. Unajua tu mambo ya God. Sasa huyu Maxwell sasa anasumbua watu. Hata mimi mwenyewe nilisikia anasema ananitaka back. Kwa hiyo lakini ameshindwa katika jina la Yesu. Sitakubali kurudi kwa mashetani mimi.
Oh, so pia wewe ulikuwanga kwa cult.
Yaani ujuangi riba. Hao akina Kinumadha kuambia.
Mimi unajua hata Queen Mother sijai meet in person, but nilikuwa tunamnini.
Mimi nimemuona yule, lakini sura yake ndio sijaiona, lakini nimeshaimuona huyu Queen Mother. Ni mama fulani ako na kierere. Lakini sura yake ndio sijaiona, lakini ako na kierere.
Ako na kierere.
Sana. Hiyo Queen Mother. Lakini wewe uko na bahati tu, wewe unajua. No, by the way acha nikuulize, uko na lipo zile 10K zako. Oh, ya kwanza sasa. Unajua sasa unafaa kunipeleka lunch bana.
Sasa hizi sasa hapo kidogo.
Nduli, by the way nilikuwa naambia mafans, hata mimi nilikuwa napewa do more than 10K. More than that. Na si ati per day, mimi nilikuwa nalipwa hourly, but hizo do zilikuwa zinanisaidia.
Zilikuwa zinaingia.
Mimi nilikuwa bola msee na zinisaidii, unalipwa karibu hata over 100K a day na zinaisha, hata hujui venye zinaenda hata.
Eh. Mm. Mm.
Na si ati mimi ni msherati, sijui penye hizo pesa zinaenda.
Mhm. Na sasa mimi najua hizi zangu za mi sijaipewa hata shilingi. Nilikuwa tunaambiwa tu ngoja.
Huko ulikuwa unapiga tu kelele tu.
Ilikuwa tu kesho, ngoja kesho. Eh, ngoja tu kesho.
Yeah, ona cameraman wako.
We cameraman.
Wewe hebu tafuta watu wa nguvu.
Kwanza kwani ni nini?
Huyo ndo unatemeka cameraman. Kwani Si utafuta bouncer kama ule wangu.
Wewe pia ulikuwa kwa cult nini? Wacha tutamtafutia kitu ni kama kidogo njaa ina aonje onje, unajua kidogo ni kama nguvu imemuishia.
Aka aonje. Manze, lakini mimi nashukuru Mungu sana kama huyu ni Mark, Maxwell, hata niache kukuita na hiyo jina ya Mark, hiyo jina kusumbua. Nikuite Maxwell, si ndio? But si ule Maxwell na Kinyongi. Unajua huku kuna Maxwell Kinyongi.
Tena kuna mtu ananyonga.
Huo sana anachinja watu na hajaonekana sura.
Oh, yani kuchinja yani. Mm.
Ni boy fulani anavanga nguo moja.
Mhm.
Hizo nguo zinakuanga mbili, lakini anazivavaa mara kuna ya black na red, na kuna nguo ya black na red, azitoangi.
Mm. Na kwani yeye ni pepo amesota aje ana nguo tu mbili?
That boy is very stupid. Kazi yake ni kutishia.
Ati very stupid.
Ai, huo mtu kazi yake ni kutishia watu. Sasa ati mimi ananitishia ati Collo ulikata kunifanyia kazi, oh, ku complete mission yako na tunakutaka. Ashindwe wewe Maxwell baba popote huko unajua ana watching hadi unajua shetani pia ana watching hizi video.
Yeah.
Ushindwe hata hakuna kitu tunaweza kutufanyia, si ndio?
Ah, kuna hata mimi najua nilikuwa kwanza venye wame waste life yangu nilikuwa natamani tu yani niwaone, yani niende hapo na mshipi.
Kila mtu pokea pokea yake.
Kila mtu yani kiboko kiboko kiboko. Eh. Mm.
Na nikuulize ama nisikuulize hapa kwa kamera?
Mhm. Uliza tu mimi.
Niulize tu Feli. Kwani Feli alisikia umekuwa maka akaingia Mombasa nini?
Eh. Sasa nini ndio nataka nianze. Unajua kwanza nilisema kitu ya maana kwanza. Nataka nianze na apologies, unaona? Because
Sasa mimi umekuja kuniapologize.
bana unajua sasa nilisikia sijui nitakuita maid wa Eugene.
Hiyo jina na hapana. Wewe unajua nifungua tu YouTube yangu nikiona tu huyu boy anaita Mbochwa UG nasema tu kwani
Si ndo nakwambia.
naoshanga vyombo.
Ndo nakwambia mimi sasa pale wale mapepo. Wewe unajiona kama boy, lakini mimi mwenyewe naona ni kama uko na kama tuta, umeshuka lines, umepaka maskara hivi, umevaa pumps.
Yeye anaona tu niko tu fiti tu, msupa fulani.
Mimi nakuona ni kama msupa fulani, yani ana deserve kamutu.
Bana.
Eh.
Na ndio maana ulikuwa unapenda kuambia umepigwa miti, umepigwa miti.
Sasa unajua hadi mimi.
Wewe hadi unaita nini unaita anaitwaje ule mtu alikuwa anaitwangaje? Aziz.
Mhm.
Mnyongororo. Kondom ya white. Brother.
Eh.
Na kwa ulikuwa na vituko bana hata kama
Yaani mambo ilikuwa imechemka.
ulikuwa umechemsha mambo.
Mm.
Yaani ulikuwa unafanya vituko mpaka saa zingine unajua nikuwatch hivi hizo video hivi. Nacheka tu sasa. Juu vitu ulikuwa unafanya. Kila mtu alikuwa na jina yake.
Zile yani. Mm.
Hadi Bosco Mficho alikuwa anaitwa stripper.
Niliona ati nilikuwa namuita stripper. So ndo nakwambia sasa, unajua mimi naweza kuwa naona Bosco hivi, lakini labda macho yangu inanionyesha huyu jamaa ni stripper ako kwa chuma yenyewe ana dance. Mimi naona tu na si huyu ni stripper huyu.
Ana strip.
Yaani ana strip mbaya na amevaa hadi ile thong. Unaona?
Ambazo mnasikia mstripper anavanga matope.
Unajua sasa mimi sasa inanionyesha hivyo.
Hadi Bosco amevaa thong hadi. Kona alikuwa ameweka macho aina gani?
Mm. Yaani mi yani anazitoka tu yani kabaridi tu.
Yaani tu Bosco tu ako zile za hapo kwa chuma. Ako busy.
Na yeye unajua nyinyi mnaona ni Bosco ako sawa, lakini mi naona ana dance tu hivi vizuri, naona na si huyu ni stripper, unaona?
Lakini wewe unaona tu ana dance.
Mm. Sasa manze.
Lakini Mungu amekutoa far bana. Tunafaa kushukuru.
Mi nashukuru sana.
Na Jeff mlimfanyia nini?
Jeff, sasa.
Jeff manze huyo boy anaumia. Jana alikuja kwangu kama ana bleed.
Mhm.
Ana bleed damu, akikohoa ni damu inatoka.
Mm.
Kwani mlimfanyia? Si ati mlimfanyia. Hao watu walimfanyia nini? Na kama unaweza jua, kama unaweza kukumbuka, tujua aliniambia hata umempromise kifo sijui nini nini. Vitu kama hizo. Hata baba zenu nimemcall anakam hivi na Jonte.
Sasa hapo naye unajua kazi ya shetani naye ni ngumu, ni tough sana. Juu yani kama ulipewa task ya kufanya na ukose kufanya, yani kuna malipo. Unaona, yani kuna vitu utalipia we mwenyewe.
Unajua mimi nani nilikuwa nafanya kazi huko, lakini ile mambo ya kuoboka ati juu natokelezea nikidisappear hiyo na sikuwaifanya.
Mm.
Sasa hiyo mnafanyaje? Unajua si hata tukienda wapi unasikia tu ndio Mark ashafika. Ai, kiasi kiasi ndio sijui adi washalanda. Sasa unashangaa.
Adi adi.
Kuna kitu mlikuwa mnasema adi adi, zani ati adi adi ya bada ama ilikuwa adi nini? Adi adi ina sukari ama
Ati adi abada. Kwani tena ni Lingala?
ati adi ya bada ni wanashanga kwani hizo ni nini?
Hiyo si ni kama ni nini ya Wakongo ni?
Ni nyimbo za Wakongo adi ya bada.
Eh. Unajua hiyo pia ni chorus tu adi abada na inasonga tu unaona.
Hizo vitu zilikuwa zinanibo.
Otherwise mm.
Sasa kama unaweza recall manzi, kama unaweza kutuhelp kitu imefanyikia huyu boy. Nimemwambia kamivi na Jonte. Boy anaumia bana, yeye kazi yake tu ni kubleed damu. Jonte ameniambia juu jana alikuja kwangu mimi nikampeleka kwa Jonte. Ameniambia usiku mzima amekuwa kikohoa, anaishiwa hewa.
Yaani hiyo naye ni serious.
Serious.
So nini wacha tutaona venye tunaweza msaidia. Unajua pia ni maombi.
Maombi muhimu sana.
Maombi muhimu juu
Na huyu kijana amenisumbua. Imagine kuna siku kwanza kitu inaniumanga. Hiyo kitu nimetoa huyu boy kwa takataka ati ameenda kujifanya ati huko mlinifukuza mimi sasa nimekuja kuishi kwa takataka.
kwa takataka kwani alikuwa chokora.
Sasa mimi nikaenda na utu wangu nikamtoa kwa takataka nikampeleka kwangu. Imagine siku nikapika githeri, maziwa, chai ya maziwa thick.
Mhm.
Kwanza nilitumia maziwa ngapi hivi kupikia mwanaume chai.
Mbili. Mm. Mwanaume kwanza maziwa mbili.
Alafu nikaweka na mkate.
Mm.
Boy tunakula na hivi chai na mkate, alafu tukianza kuomba kijana anakuwa paka. Imagine paka ikisha inakula kwa plate yangu, paka anakuwa akakuwa paka.
Paka. Mm.
Nakwambia nilikikio paka.
Paka. Mm. Ungeipepeta uichape nduki iende huko.
Bana akakuwa paka kwangu mi bana nimeona maajabu.
Mi unajua hata hizi vitu sijaiona since nizaliwe. Yaani hizi vitu mi unajua siku yani narudi normal hivi, kitu ya kwanza naona vitu za black zinapotea.
Hata mimi sija explain. Hadi Riaga aliniambia hadi haukuwa unawajua.
Mi hata sijui ni akina nani. Mi unajua nimekaa hivi yani since mi hata Riaga sijui.
Hadi hukuwa unajua Riaga. Ulimsahau, si Riaga ni ule ume shemko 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 nini.
Mi najua bana Shemko unajua.
Sasa hadi ulimsahau.
Sasa mi hata sijui hata yeye ni nani, unaona. Sasa kidogo kidogo tu hivi naona watu wamepotea. Kidogo kidogo hivi naona mtu na bakora na amevaa ni suti ya white. Nashindwa nini inaendelea hapa.
Aziz.
Unaona? Oh, yeye ndio Aziz.
Huo tulikuwa tunamuita Aziz. Sasa huyo ulikuwa unamwambia ati yeye ni kondom ya white.
Aziz. Ati
Kwanza huyo ulikuwa unamchukia. Huyo boy alikuwa tu akikuja tu hivi.
Mhm.
Wewe naye ni nani?
Mm.
Kondom ya white umeshakuja hapa.
Mm. Sasa unajua hadi hiyo sauti hadi ni kitu inanishangaza yani. Hata jana usiku nikiwa kwa nyumba najaribu hadi kutoa hiyo sauti lakini nasikia aya hapana. Unaona? Nilikuwa na manage aje like bana.
Kuongea hivyo.
Unajua hata ukijaribu like kuimitate nilikuwa nafanya pale hata for a second unasikia tu ni kama throat inaanza kukuwasha.
Kukuuma.
No, that's why unaona hiyo siku nikirudi normal throat ilikuwa inawaka moto. Mm? Mwili imechoka, yani ni kama watu walikuwa wamenitumia mbaya.
Leo ulikuwa unakutumia. Na kama ulikuwa unaongea the whole day. Uko kwa Rafu, uko kwa Riaga, uko kwetu.
Yani busy man.
Ulikuwa busy man. Ulikuwa busy.
Unajua ni siri very busy.
Na unaongea unyama. Uko unanyamaza.
Yani hiyo kazi nimefanya hata nilikuwa na deserve kitu kama bilioni 1 au
Hadi shilingi.
hadi shilingi bana sikupewa.
Mtoto wa mtu hadi ona tu umefilisika tu sasa.
Manze, yani
Mpaka sasa hivi umeanza tu kuuza tu mtura yeye. Hawa niseme huku.
hata usiseme hiyo kitu bana kwa sababu
Lakini base yako ya mtura lazima tukuje. Wewe unataka tu. Huyu boy anauza mtura. Hapo majioni majioni. Base, si mnatamka kidogo. Si unajua?
unakaa mtu unajua nini na pia na wewe umejua hiyo mturani yangu ama ulinipata tu hapo.
Si mi bora kama unauza mtura najua ni yako ama unashikilia.
Hapo niko tu unajua tu ni ile ka shift tu kidogo, ni aje nishikie hapa napata hata ka mia kangu at least nipate kasabu.
Wale wa mtura ni tutapin location nini nini, si unajua?
Mm. So mi sababu nilikuita leo nilisema nataka nyewe tu reconcile. Yani at least msione ya kwamba whatever was happening ilikuwa ni nafanya ni kitu ni kama najua, unaona. So vile umekaa hapa unaona yule Mark na unaona huyu Mark. So at least unaona kuna tofauti kidogo na whatever was happening. Hata jana ndo nilikuwa nasema wale mapepo walikuwa wananitumia ni like ni Ni watukane, niwaambie majina yenye at least unaona kama we self esteem ilikuwa imesharudi chini kwa sababu unaona yani nalinganishwaje na mbochi, unaona hata heri nini bouncer bana.
Sana ati mimi ni mboch. Manze mboch. Muoshaji. Na si hata si mboch wa mahali pazuri Uganda. Hata uko unaita mboch wa Amerika ningefurahi, hata mboch wa Saudi Arabia.
Lakini sasa umerushwa Uganda UG, unaona sasa, unaona hata usiku huko unalala juu unawaza unaona.
UG.
So hiyo ndio kitu shetani pia alikuwa anatry, ananitumia ndo nikuje nipitishe ile message kwenyu. Sasa wewe ukikaa unaanza kujidharau, unaona yenyewe kama mimi ninakamedwa Uganda basi mimi ni mtu useless, unaona. So ndo kitu cha muhimu na nyinyi ni mlikuwa prayer warriors manzee, nilikuwa naona wenyewe mnaomba hizi vitu haziwashtui. So mimi leo hapa leo bro, kitu naweza taka kusema chenye ilishafanyika ishafanyika, na mimi yani sijui kama uko na roho ya kunisamee. Hiyo ndo sababu leo nimesema wacha nitafute mbochi wa Uganda.
Mimi Ah, wewe mimi wacha.
Nimesa wacha nitafute Collo.
Hiyo ndio jina hiyo mboch wa Uganda.
Acha ndo tukae naye chini nini tuone kama atanisamee. Otherwise najua tu utanisamee.
Lazima tuchape kazi, unajua. Kama hizo vitu kama zimeenda ukweli, pige kazi manze. Kazi muhimu na kusaidia wenye wanaumia huku nje.
Kazi ni muhimu.
Mimi na kukusamea ninaweza kusamea. Ninaweza kufikiria.
Ni si, kwani
Kama umeadmit hiyo kwa wewe na naelewa.
haikuwa mimi hata una nini ukiniona tu unajua tu wenyewe si ule Mark, unaona kuna difference.
Hadi ile kofia yako iko wapi?
Ile kofia niliamua tu yani iende, sitaki hizo vitu. Si tuliichomanga huko na huyo jamaa amevaa nguo ya white.
Na ule best yako mwenye anaitwa Kayo. Kuna boy fulani mlikuwa mnasumbua na yeye, mmekuamilia kwa Felista, alikuwa anaitwa Kayo. Huyo boy aliendanga wapi?
Huyo sasa hata mimi sijui. Huyo hata ukiniuliza alienda wapi, mimi hata sijui penye yako. Sasa hivi ndio tunaongea.
Na ulitoka naye wapi huyo boy? Wewe unajua wewe umetusumbua kwa Felista. Sijui ni kwako niite kwako kama kwa Felista. Hadi boy ulikuwa unaingia chini ya kitanda.
Chini ya kitanda. Nikifanya nini? Kwani huko kuna mende? Nilikuwa naenda kutoa mende ama nini?
Ulikuwa unaingia chini ya kitanda na kwamba udai kutoka. Kijana amekuwa chini ya kitanda, sitoki hapa. Sitoki.
Hiyo
Bana ulikuwa unasumbua.
hiyo si ni noma.
Ilikuwa noma. Yaani vitu kulikuwa unafanya. Sasa ninashangaa sasa Kayo alitoka. Kidogo kidogo kuna manzi fulani akakam alikuwa na nyash.
Nyash ni nini?
Nyash. Kwani wewe ni analog? Hujui nyash?
Hiyo ni nini hiyo?
Si nyash ni
Oh, hizo ni mavibonge.
hizo mavibonge. Ati alikuwa anaitwa Diana.
Oh, Diana.
Alikuwa anasumbua vibaya bana, lakini ni God.
Aye.
Hadi sasa hiyo unaweza piga story na mimi na unisuniti mbocho wa UG.
Sasa unajua
Unaweza piga story na mimi unaiti mbocho wa UG.
hizo majina zinanifurahisha tu sana.
Bosco ulikuwa unamuita stripper. Riaga pasi. Kichwa pasi. Kichwa bana.
Ati kichwa pasi. Lakini
Sasa mtu mlikuwa unamuonea ni Raf. Mwala mfupi. Ati agro. Ati tunamwambia ati kichwa yake ni kubwa, kichwa ni ya mtu mkubwa lakini mwili ni ya mtoto. Imagine wenye Rafa alikuwa anasikia bana.
Hizi maneno unaniambia, yaani unajua hata nilikuwa naziona. Yaani najiuliza, huu ni mimi?
Alafu kuna pia Pita, kuna mtu anaitwa Pita. Huona alikuwa crew yenu lakini mlikuwa mnagombana, sijui alikuwa anaambiana anafungaga muogo. Lakini wewe ulikuwa unasema mambo mabaya mabaya.
Kufuga muogo.
Ati anapanda muogo. Yeye ni mkulima. Yeye ni mkulima wa muogo.
Yaani unajua hizi vitu ni serious lakini anyway pia ni funny tu unajua.
Yeye ni mkulima wa muogo. Hey, Mark.
Hiyo naye ni noma. Hiyo naye ni noma. Anyway, ni God by the way.
Oh my God. Sasa wewe unaenda chachi gani ama ni kwa hii chachi yangu tunange turukeruke kidogo.
Juu church yako iko pande gani?
Kutuma area siwezi sema penye naombanga juu.
Oh.
Naweza sema tu hivi mashindano ngoje kwa barabara. Oh, unaenda church? Kuja hapa hadi waanze.
Hadi kwani ni watu wa Lingala ama ni?
Ah, watu walikuwa wanashangaa na kuona va black. Lakini by the way nimevaa black. Walikuwa wanavaa hivi kama mimi. Lakini mimi nani? Ni venye sina manguo. Mimi nao sinanga manguo hizi ndo navaa.
Hizi tu ndo nguo uko nazo.
Azi. Like most of my clothes ni color tu.
Oh, ni za black.
Eh, lakini nikipata do hii ni kitu ya kwanza nafanya hizi manguo na withdraw.
Ah, anyway,
Eh, sidai ngori.
unachukua stock ingine mpya.
Sidai ngori mimi.
Unasema ngori ni noma.
Eh, noma ni noma.
Yaani ilikuwa mambo imechemuka.
Mambo field kulikuwa kunaungua brother.
Hey, yani sasa ambapo tumetoka kwa darkness sasa tuko kwa light.
Eh, tumetoka kwa darkness. Huyo Aziz huyo mnyongororo ametusaidia.
Mnyongororo.
Eh,
Oh, yeye ndio ule mnyongororo ya white.
eh, kondo.
Hey, unajua
Nakwambia wewe hadi umedishi. Unajua umedishi chakula ya shetani wewe, au tumbo yako iko na chakula ya shetani.
chakula ya shetani. Oh, ile nilikuwa naambiwa ni omena.
Wewe nakwambia ule Romena
Sasa unajua pia hao nini hizi mapepo zinakuweka njaa. Kazi nayo unafanya yani hadi hey, yani unafanya kazi lakini nini pande yako iangaliwi. Unaona?
pande yako na wao wanakulanga.
Hata sijui wanakulanga nini but nini kitu najua naye damu.
Wanakunywa damu. Ama ndo damu yenye Jeff anakoa.
Hiyo ndio ilikuwa ni kama juice cola yao.
Ama ndo damu Jeff. Unajua Jeff anakoa tu damu by the way.
Anakoa jamu na nini mmempeleka hata hospitali ama nini?
Eh, Jonta ameenda wanakaa, Jonta amepeleka OC, ameambiwa alipeleka OC.
No.
Napitia hapa.
Wacha nini tuone venye tunaweza msaidia. Juu wale watu naye damu wanakunywa. Sasa hata nashindwa kwani wamekosa kitu ya hawawezi buy hata soda.
Manze.
Ama hiyo ndio juice cola yao hizo damu.
Na hizo damu ni damu wanachinja watu ama wananyonya damu za watu?
Hiyo ni hiyo kunyonya tu damu za watu, hiyo ndio kitu wanafanya. Because wakikuchukua kuna percentage of blood lazima itawaendea. Hiyo ni lazima.
Oh.
Sasa inatoka wanakamua kwa mili yako. Unajua wakipull, unajua hiyo naye nini juu nini ni like sasa hivi nina feel niko weak.
Na wewe walikuwa na kukamua damu?
Hiyo naye niko sure walitoa juu kuna venye wanaweza control immediately wamechukua damu yako tu, hata a portion of your blood hapo ni kama wamevuta soul yako, half of your soul, unaona? So kucontrol ni rahisi sana, na wakikunywa hii damu yako wanajua hata uende ujifiche hata chini ya kitanda, wanajua huyu jamaa ako chini ya kitanda.
Nako hapa. Juu wako na hiyo damu ni kama tracking device.
Hiyo ni kama tracking device kabisa. Wanajua huyu jamaa ako mahali fulani. So hiyo ndio kazi walikuwa wanafanya pale.
Eh, mimi ni mwakuko lakini hii yako ni worse. Manze ni painful.
So kama wenyewe kama sasa unaona kitu mzuri ni pia wewe uliwakuka.
Mimi unajua sana nilikuwa na
So una understand kitu hata mimi na nini.
understand, lakini mimi unajua nilikuwa na work ile pressure like Riaga tulikuwa tunasoma naye, kuna udem alikuwa anaitwa Purity. Sasa Purity alikuwa manzi wake first before partner Doreen. Purity alikuwa manzi wake. But Purity alikuwa manzi alikuwa anapenda do. Na mimi by then nilikuwa shuleni nilikuwa na pesa. Saa
Sawa, pesa ulikuwa unatoa wapi?
nilikuwa babangu alikuwa na do. Babangu si hata babangu alikuwa na do.
Kwa hivyo wewe ni mtu uko well well.
Eh, niko well, babangu alikuwa na do. Sasa but sasa tusikizani.
Ambapo from hapa tunaenda masmoki nini?
Ah, sasa tusikizani na mzae.
Oh, sawa.
Mzae aliruka na mimi juu ya hizi vitu. Sasa juu babangu alikuwa na do. Sasa alikuwa ananipea pocket smart. Mfuko ilikuwa genje. Sasa Purity. Ah, ile tu unaweza ongea na dem nini nini hata siku mbili tatu hivi akafall na mimi, si ndio? Sasa akaachana Riaga, waka break up, akakuja kwangu.
Akaona uko kwa kitu.
Eh, sasa akakuja kwangu. Sasa kukuja kwangu ndo Riaga akatafuta dem mwingine, sasa Doreen. Sasa mimi hiyo siku ilipatikana nilikuwa naenda job asubuhi. Riaga akakuja kwangu akaanza kuniambia nipatie bibi yangu, nataka bibi yangu. Sasa mimi nikashangaa, ah, bibi mgani tena?
Jamani.
Sasa mimi namuuliza, "Hey bro, si wewe Purity alikushinda ku maintain?" Purity alishakushinda ku maintain, mimi nikamchukua nikamaintain, tena unamkujia tena ni bibi yako tena.
Maintain. Jamani.
Like hakuwa amenipatia ile kinagobaga, kumbe alikuwa anataka Doreen.
Unasema hadi kinagaubaga.
Eh, hakuwa ameniambia the real thing. Kumbe yeye alikuwa anataka Doreen, mimi sasa nilikuwa nadhani ni Purity. Sasa mimi nikacheki boy ananichezea akili. Kiasi kiasi Maxwell akanipigia simu, huo Maxwell shetani akaniambia, hebu kamba na kuna janta fulani, kuna mtu nataka hapa tumalize. Mimi kuenda nikasikia ni Riaga. Ah, mimi nikawahi kazi. Nilikuwa najua hii huu boy juu anataka bibi yangu. Yeah, juu hiyo after hiyo Purity akaanza kubehave awkward awkward kwa nyumba. Eh. Akaanza kumisbehave sasa hataki kukaa kwa nyumba ni nini.
Oh.
Mimi nikaona ni kama Riaga anamnyemelea.
Anamnyemelea.
Eh, hapo ndo chuki ilianzanga by the way. Tukasumbuana na Riaga, tukasumbuana, lakini Mungu na yeye tena tu Riaga the same person ndiye alinipeleka church nikaombewa. Mambo ikakuwa fiti.
Mambo lakini sasa mambo iko fresh.
Mambo iko fresh. Tena yeye ndo rafiki yangu wa kiti cha kwanza.
Kiti cha kwanza, yani si kiti ya katikati ama ya mwisho, cha kwanza.
Cha kwanza. Eh.
Na unajua English kweli kweli.
Eh.
Ah, hiyo ni Kiswahili sanifu.
Acha kuchanganyikiwa.
Sasa hapo kwa kiti cha kwanza ndio hiyo sasa.
Kabisa, kiti cha kwanza.
Hiyo tunashukuru sana by the way. So kitu kama wewe umekuwa kwa hizo situation, so najua unaelewa.
Unaelewa.
Yeah, unaelewa. So mimi leo Buda, mi nimeomba msamaha kama nilikukosea na I hope utanisamehe.
Mimi na huku nikosea. Unajua ninaelewa kitu ulikuwa unapitia. Sikupenda kwako. Na pia sikupenda kwangu. Na hata unaweza pata maombi yetu na maombi ya mafans. By the way, hao mafans wetu ni wazuri sana. Maombi yetu na maombi ya mafans nimetufikisha hapa.
Ndio, tunashukuru manze. Tunashukuru.
Nashukuru sana. Mimi nao nimekusamea. Salami, hata hiyo salami inamaanisha tu hapo hakuna chuki.
Hakuna chuki.
Hakuna chuki. Tutachapa kazi pamoja kabisa.
Hakuna chuki. Na kazi lazima tuchape. Nchi lazima iende mbele.
Nchi lazima iende mbele.
Mapepo lazima tuwatandike.
Lakini nchi yetu nayo labda tuchape mapepo, lakini nchi haiwezi enda mbele. Hii yetu hii
Lazima nchi nayo iweze enda mbele.
tunajaribu kwenda hivi. Kuna mtu ako pale juu anakupea yako, rudi huko.
Amekanyaga break. Yaani rodi huko.
Rudi huko.
Hiyo si ni noma.
Tutakopa hapo.
Tutanini tu mikakati lazima.
Mi msamaha wangu kwa moyo, natoka kwa moyo. Nimekusamea manzee.
Ndio maana nimeamua tu kukutafuta, yani tu ni make sure hata wakati
Wewe nimekusamea, lakini ule Mark, ule UG, huo boy nikiweza mpata headshot. Huo Mark, ule Mark ule headshot.
Ushambebea yani nduma moja. Nduma moja.
Kadi ati anaita mwisho UG tena, ati warudi tena, oh.
Mochwa UG.
Ukirudi kwa hiyo kazi walai, mimi sitakusamea. Jaribu tu.
Ah, siwezi rudi.
Sasa sema tu ati wewe rudi tu kwa hiyo kazi.
Yaani ushambebea yani ugali moja.
Ukijaribu tu kurudi kwa hiyo kazi ati tena unaanza kuniita mbocho wa UG. Utakiramba.
Ah, iza job bro.
Kitakuramba.
Hiyo huko haturudi. Yaani hiyo shughuli tushamaliza.
Umepromise.
Ah, hiyo siwezi rudi huko.
Sure, sure.
Yaani venye unajua penye life yangu inaanza tena nikifikiria penye nilikuwa tena tunataka kuanza zero. Ah, hiyo kitu ina manze, yani inaniuma tu, yani like tu ni ile najaribu tu kujipea hopes but najua God atafanya jambo.
Sema zi. Si atafanya, shafanya. Kama ashakutoa huko.
Ndio ashafanya.
Kabisa.
So nashukuru sana yenyewe hata kama umetake time yako hadi umekuja hadi hapa. Yeah. Wewe ni msee wa nguvu.
Sasa hapo wapenzi watazamaji, most beloved people, kitu tunaweza fanya hapo kwa hii channel, just support to our Mark, support Maxwell sana. Na, nasikia anakuanga mdaku, atakuwa analeta udaku moto moto. Udaku zimpitangi uboy. Nasikia hivyo.
Ndio, haziwezi pita.
Ama nadangana kudanganyishia. Can cheat can die.
Kwani tena ni class 1. Nilambe ulimi. Kwani mi ni nyoka? Yani
Udaku moto moto lazima utawaletea.
lazima yani
Ati mama oo anafanya nini kwa ploti?
mama sijui yeye ndio sijui anapika
Wanataka kuachana ati yo
na bwana yake hivi hapo nao yani lazima turekebishe yani
ndani. Ati yo babe, kuna bebe wawili kwa simu.
ai lazima beba kuwe mmoja bana.
Lazima beba kuwe mmoja. We
Bana, si unaona hata mimi nataka kwanza mikakati ya kutafuta nani bibi yangu Felista bana.
itawaramba. We tafuta bibi bana. Huyu manzi unajua amepitia mengi.
Bibi si yako sasa ndo nipo manze, yani unajua saa hii na hii baridi tena kukaa one man bana. Ni noma.
Sawa.
So tunashukuru na nini, tunaomba muzidi tu kusubscribe bana.
Ah. Unanibo, umeanza kunibo. Oh, mtu anasema sema subscribe hapa, subscribe.
Subscribe. Sasa unajua mimi naeka
Mafans muandikieni hapo kitu spelling ni subscribe.
subscribe.
Wewe unashinda shinda hadi subscribe, subscribe.
Unajua si unajua mimi kidogo unajua nini 1963 pale Kifrench tulikuwa tunasemanga subscribe tunaweka B.
Subscribe ni nini? Kumbe ulikuwa kwa hiyo hadi mimi nilikuwa.
Hadi wewe ulikuanga au kukwanga hii ya Uganda?
Nilikuwa hapa. Hata hizo story za hizo story za UG.
Oh, sawa. Sawa, hata hiyo nini iko chonjo.
Iko chonjo.
Yeah, shukran manze.
Manze guys, subscribe the channel. Kudu tunawapenda sana.
Tuende hata 1 million views. Ama ni 10 million subscribers.
Ama mtakula manini? Mateke ama nisiwapige.
Usiwapige.